Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.
Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu benki. Mwanamke atachagua benki gani? Nafikiria kufungua akaunti mpya ya benki kwa vile nitaanza kibarua. Unadhani ni benki gani nzuri?
Naam, itategemea ni nini unachotafuta. Kwa mfano, benki A na benki B zina tawi nyingi na huduma za ATM. Kwa hivyo, unaweza ipata kuwa ya manufaa kwa kufanya huduma za pesa.
Lakini benki A hunilipisha pesa kila wakati ninapotumia huduma ya ATM yao. Benki B inanikubalia kutumia huduma ya ATM yao bila malipo kwa siku, Jumatatu hadi Ijumaa.
Naona, kuhusu ada ya ATM, benki C ni bure kila wakati, lakini haina ATM nyingi vile.
Naona. Lakini sipendi hasa jambo la wao kukosa kuwa na huduma za ATM.
Hata hivyo, benki D ndilo bora zaidi kuhusu idadi za juu za riba.
Wanafanya hivyo? Lakini ninapanga kutumia akaunti hii kwa pesa nitakayopata kwa kibarua tu, na sipangi kuweka pesa nyingi ndani yake.
Kwa hivyo, ni vema uchague akaunti inayo huduma nyingi za ATM na iliyo na ada ya chini.
Sawa, asante kwa maoni yako. Mwanamke atachagua benki gani? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu benki. Mwanamke atachagua benki gani? Nafikiria kufungua akaunti mpya ya benki kwa vile nitaanza kibarua. Unadhani ni benki gani nzuri?
Naam, itategemea ni nini unachotafuta. Kwa mfano, benki A na benki B zina tawi nyingi na huduma za ATM. Kwa hivyo, unaweza ipata kuwa ya manufaa kwa kufanya huduma za pesa.
Lakini benki A hunilipisha pesa kila wakati ninapotumia huduma ya ATM yao. Benki B inanikubalia kutumia huduma ya ATM yao bila malipo kwa siku, Jumatatu hadi Ijumaa.
Naona, kuhusu ada ya ATM, benki C ni bure kila wakati, lakini haina ATM nyingi vile.
Naona. Lakini sipendi hasa jambo la wao kukosa kuwa na huduma za ATM.
Hata hivyo, benki D ndilo bora zaidi kuhusu idadi za juu za riba.
Wanafanya hivyo? Lakini ninapanga kutumia akaunti hii kwa pesa nitakayopata kwa kibarua tu, na sipangi kuweka pesa nyingi ndani yake.
Kwa hivyo, ni vema uchague akaunti inayo huduma nyingi za ATM na iliyo na ada ya chini.
Sawa, asante kwa maoni yako.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Hi everyone! Do you know the 1,000 most useful phrases in Swahili? In this lesson, you'll be able to know all of them. So sit back, relax, and have a cup of tea as you listen and learn.
Bafu liko wapi? Tafadhali. La haula. Ninahifadhi.
Hii ni pesa ngapi?
Hili ni nini?
Asante. Kweli?
Unaweza kunipunguzia bei? Hiyo Wi-Fi ni bure?
Ningeweza kupata cheki? Je, una mapendekezo yeyote? Naweza pima hii?
You just learned the 1,000 most useful phrases in Swahili. And if you're interested in learning more, try learning the Core 2000 word list. With this, you'll understand 95% of the language, and best of all, this is not a joke. Check out the description below and go to SwahiliPod101.com now. See you next time.
How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume anayefanyia kazi tawi la miundo anaongea na mwenzake kutoka timu ya R na D. Chagua furushi sahihi ya bidhaa.
Tungelipenda uunde furushi ya bidhaa yetu mpya ya chokleti. Tunapanga kuzindua bidhaa ya aina mbili. Moja ni chokleti tamu inayo asilimia 30 ya kokoa. Lingine lililo na ladha tamu na kali ikiwa na asilimia 80 ya kokoa.
Naona. Kwa hivyo, tunataka herufi ya 30 na 80 zionekane?
Ndiyo, labda tunaweza kuziweka katikati ya furushi au tumia rangi tofauti.
Sawa. Kwa chokoleti tamu, ni vipi ukitumia kata nyekundu na herufi nyeusi iliyoandikwa asilimia 30? Na kwa zile tamu na kali tunaweza kutumia kata nyeusi na herufi nyekundu inayosema asilimia 80.
Sawa, au ni vipi kutumia herufi za dhahabu kwa zote mbili? Nadhani hiyo itaweza onyesha taswira na tanasa.
Wazo bora. Nadhani pia tunaweza fremu herufi na nyeupe ili kuzifanya ziwe baini. Kuhusu muundo wa mpangilio, je, itakuwa bora kusema kokoa upande wa juu wa kushoto, kisha picha ya chokoleti katikati na asilimia ya kokoa kwenye upande wa chini kulia?
Ndiyo, na tafadhali tumia alama kubwa kwa asilimia. Ningelipenda pia iandikwe kutumia alama tofauti na jina la bidhaa. Na hakikisha zimekozwa.
Nimeelewa. Tutakutumia barua pepe furushi zenyewe zikiwa tayari. Unazihitaji lini?
Ikiwezekana, unaweza zitengeneza kabla ya mwisho wa wiki hii.
Kabla ya mwisho wa wiki hii. Sawa. Tutajaribu tuwezavyo. Chagua furushi sahihi ya bidhaa. Mwanamume anayefanyia kazi tawi la miundo anaongea na mwenzake kutoka timu ya R na D. Chagua furushi sahihi ya bidhaa.
Tungelipenda uunde furushi ya bidhaa yetu mpya ya chokleti. Tunapanga kuzindua bidhaa ya aina mbili. Moja ni chokleti tamu inayo asilimia 30 ya kokoa. Lingine lililo na ladha tamu na kali ikiwa na asilimia 80 ya kokoa.
Naona. Kwa hivyo, tunataka herufi ya 30 na 80 zionekane?
Ndiyo, labda tunaweza kuziweka katikati ya furushi au tumia rangi tofauti.
Sawa. Kwa chokoleti tamu, ni vipi ukitumia kata nyekundu na herufi nyeusi iliyoandikwa asilimia 30? Na kwa zile tamu na kali tunaweza kutumia kata nyeusi na herufi nyekundu inayosema asilimia 80.
Sawa, au ni vipi kutumia herufi za dhahabu kwa zote mbili? Nadhani Hiyo itaweza onyesha taswira na tanasa.
Wazo bora. Nadhani pia tunaweza fremu herufi na nyeupe ili kuzifanya ziwe baini. Kuhusu muundo wa mpangilio, je, itakuwa bora kusema kokoa upande wa juu wa kushoto, kisha picha ya chokoleti katikati na asilimia ya kokoa kwenye upande wa chini kulia?
Ndiyo, na tafadhali tumia alama kubwa kwa asilimia. Ningelipenda pia iandikwe kutumia alama tofauti na jina la bidhaa. Na hakikisha zimekozwa.
Nimeelewa. Tutakutumia barua pepe furushi zenyewe zikiwa tayari. Unazihitaji lini?
Ikiwezekana, unaweza zitengeneza kabla ya mwisho wa wiki hii.
Kabla ya mwisho wa wiki hii, sawa. Tutajaribu tuwezavyo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Hi everyone! Do you know how to say "I love you" in Swahili? In this lesson, you'll learn three different ways to say it. Let's start with how to express your feelings to your loved one.
Nakupenda. Nakupenda.
Nakupenda.
Or if you want to explain those butterflies in your stomach, you can say,
Nimekupenda. Nimekupenda. Nimekupenda.
and when you feel that I love you is not enough, you can say,
Maneno hayawezi kueleza upendo wangu kwako. Maneno hayawezi kueleza upendo wangu kwako. Maneno hayawezi kueleza upendo wangu kwako.
you just learned three different ways to say I love you in Swahili. And if you're interested in learning more, don't forget to download your free romance and love cheat sheet, which includes romantic words, compliments, and pickup lines. Check out the description below and go to SwahiliPod101.com now. See you next time.
How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume analalamika kuhusu bidhaa alizonunua kwenye mtandao. Anaenda kubadilisha nini? Ndiyo, hii ni laini ya huduma ya wateja.
Samahani, nimepokea hivi sasa nunuzo zangu lakini hii siyo niliyoagiza.
Tuwie radhi. Nini hasa ndiyo shida?
Niliagiza jaketi ya vifunguo tatu. Hii ina vifunguo mbili pekee.
Naona, hiyo pengine ni modeli isiyo sawa. Tunaomba msamaha sana kuihusu. Tutabadilisha hiyo mara moja. Kwa hivyo, unaweza kuturudishia kutumia huduma za hamali?
Ndiyo, pia hili shati ni tofauti na lile nililoona kwenye tovuti yenu. Hii siyo nililotarajia, kwa hivyo ningelipenda kulirudisha.
Nini ni tofauti?
Nilidhani ni tishati bila kola, lakini limetokea kuwa shati la shingo ndefu na kola.
Naona, umeshakata kibandiko?
Ndiyo, nishakikata, lakini hili siyo kwa hakika linavyofanana kwa picha. Bado waweza kukirudisha?
Bwana, tuna shati hizi kwa aina za zilizo na kola na ambazo hazina kola. Data yetu inaonyesha kuwa umechagua lililo nalo.
Kweli, basi inaonekana nilibonyeza bidhaa nisiyotaka.
Tunaweza badilisha bidhaa kama bado kina kibandiko, lakini itakuwa ngumu kufanya hivyo kama imeshakatwa.
Naona. Basi waweza kubadilisha jaketi pekee?
Bila shaka. Tena, tuwie radhi kwa usumbufu. Anaenda kubadilisha nini? Mwanamume analalamika kuhusu bidhaa alizonunua kwenye mtandao. Anaenda kubadilisha nini? Ndiyo, hii ni laini ya huduma ya wateja.
Samahani, nimepokea hivi sasa nunuzo zangu lakini hii siyo niliyoagiza.
Tuwie radhi. Nini hasa ndiyo shida?
Niliagiza jaketi ya vifunguo tatu. Hii ina vifunguo mbili pekee.
Naona, hiyo pengine ni modeli isiyo sawa. Tunaomba msamaha sana kuihusu. Tutabadilisha hiyo mara moja. Kwa hivyo, unaweza kuturudishia kutumia huduma za hamali?
Ndiyo, pia hili shati ni tofauti na lile nililoona kwenye tovuti yenu. Hii siyo nililotarajia, kwa hivyo ningelipenda kulirudisha.
Nini ni tofauti?
Nilidhani ni tishati bila kola, lakini limetokea kuwa shati la shingo ndefu na kola.
Naona, umeshakata kibandiko?
Ndiyo, nishakikata, lakini hili sio kwa hakika linavyofanana kwa picha. Bado waweza kukirudisha?
Bwana, tuna shati hizi kwa aina za zilizo na kola na ambazo hazina kola. Data yetu inaonyesha kuwa umechagua lililo nalo.
Kweli, basi inaonekana nilibonyeza bidhaa nisiyotaka.
Tunaweza badilisha bidhaa kama bado kina kibandiko, lakini itakuwa ngumu kufanya hivyo kama imeshakatwa.
Naona. Basi waweza kubadilisha jaketi pekee?
Bila shaka. Tena, tuwie radhi kwa usumbufu.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this lesson, we will learn Swahili adverbs of degree. The adverbs of degree in Swahili, they function the same way those in English by telling us about the extent or the intensity of an action, adjective, or another adverb. We will be able to know these adverbs of degree in Swahili, and I will provide examples, 3 examples in each. After that, you will be required to write examples, your own examples in the sentence using the adverbs of degrees that we've learned in this lesson. You write in the comment section, okay? Let's get started. 1, we have the word sana. Sana means too or very. Examples in a sentence, we can say, anakimbia polepole sana.
Anakimbia pole pole sana. He or she is running very slow. Pole pole is slow. Very there, sana. The second example, we can say Bahati anacheza vizuri sana. Bahati anacheza vizuri sana. Bahati is playing very well. Bahati anacheza vizuri sana. The third example is hospitali iko mbali sana. The hospital is very far. Hospitali iko mbali sana. Let's go to the second adverb of degree in Swahili. Kabisa. Kabisa. Kabisa means completely. Kabisa. Sawa. Examples in sentence. 1. Nimeelewa vizuri kabisa. Nimeelewa vizuri kabisa. I have understood completely well. Nimeelewa vizuri kabisa. The second example, ninaamini kuwa ni kweli kabisa. Ninaamini kuwa ni kweli kabisa. I believe that it's completely true. Ninaamini kuwa ni kweli kabisa. The third example, hali ya hewa leo ni nzuri kabisa. Hali ya hewa leo ni nzuri kabisa. The weather condition today is completely fine. The third adverb of degree in Swahili is kidogo. Kidogo means a little. Kidogo. Examples in sentence. Ninazungumza Kiswahili kidogo. Ninazungumza Kiswahili kidogo. I speak a little Swahili or I speak Swahili a little. Ninazungumza Kiswahili kidogo. Sawa? The second example is barabara ni mbaya kidogo. Barabara ni mbaya kidogo. The road is a little bad or it is slightly bad. Barabara ni mbaya kidogo. The third example, nimechelewa kidogo leo. Nimechelewa kidogo leo. I am a little late today. I am a little late today. Nimechelewa kidogo leo. The fourth adverb of degree is zaidi. Zaidi. Zaidi means more or further. Zaidi. We can also use this zaidi to compare things. For example, kubwa is big, right? Kubwa zaidi means bigger. We have examples here. One, unahitaji kujifunza zaidi. Unahitaji kujifunza zaidi. You need to learn more. Unahitaji kujifunza zaidi. Unahitaji kusonga mbele zaidi. Unahitaji kusonga mbele zaidi. You need to move further. Unahitaji kusonga mbele zaidi. Tatu, tafadhali ongeza chumvi zaidi. Tafadhali ongeza chumvi zaidi. Please add more salt. Tafadhali ongeza chumvi zaidi. If you're in a restaurant and you are eating maybe nyama choma, roasted meat, and the salt is not enough, you can tell the waiter, tafadhali ongeza chumvi zaidi. Please add more salt. Sawa. Our fifth adverb of degree is kiasi. Kiasi means moderately or a little. Kiasi. Nilikuwa na furaha kiasi. Nilikuwa na furaha kiasi. I was moderately happy. Nilikuwa na furaha kiasi. Two, we can say nitacheza kiasi. Nitacheza kiasi. I will play a little or I'll play moderately. Nitacheza kiasi. The third example, unahitaji kula kiasi. Unahitaji kula kiasi. You need to eat moderately, yani not in excess, just moderately. Sawa? If you want to tell someone you need to sleep moderately, unasema unahitaji kulala Unahitaji kulala kiasi. You need to sleep moderately. Sawa. Sixth Swahili adverb of degree is vya kutosha. Vya kutosha. It means enough. Vya kutosha. Sawa? Vya kutosha simply means enough. Okay, let's have our examples here. Je, mimi ni mzuri vya kutosha? Je, mimi ni mzuri vya kutosha? Am I good enough? Je, mimi ni mzuri vya kutosha? Sawa. Another example, chakula kilikuwa kitamu vya kutosha. Chakula kilikuwa kitamu vya kutosha. The food was tasty enough or it was delicious enough. Chakula kilikuwa kitamu vya kutosha. If you have studied and you say, oh, it's enough here, you say, nimesoma vya kutosha. I have studied enough. Nimesoma vya kutosha. Now we've learned this enough, okay? We can say tumejifunza vya kutosha. We've learned enough. Tumejifunza vya kutosha. My question to you is, write an example, either 2 or 3 example, using any of the adverb of degree that we've learned. Write your example in the comment section, okay? Thank you so much for watching this lesson. Don't forget to subscribe to this channel, SwahiliPod101.com, like and share this video so that others can learn. Sawa? Asante sana. Kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this lesson today, we will learn about filler words in Swahili. Filler words are words, phrases, sounds that are used in speech to fill pauses, give the speaker time to think, or convey certain emotions. These words help to make conversation flow more naturally and feel less abrupt. I will tell you some common Swahili filler words, their meanings and contexts, and I will give you examples. 1. Basi. Basi. This means so, then, or okay. It is used to conclude a thought or shift to a new topic. Example. Basi, tuendelee na kazi. Basi, tuendelee na kazi. So let's continue with work. Or okay, let's continue with work. Basi, tuendelee na kazi. Sasa. Sasa can mean now or so. It is commonly used to start or transition to a conversation. Example. Sasa unafikiria nini? So what do you think? Sasa unafikiria nini? Sasa nifanye nini? So what can I do? Sasa nifanye nini? 3. Yani. Yani. Yani means I mean or that is to say. It is used to clarify or emphasize a point. Example. Yani alifanya kila kitu peke yake. Yani alifanya kila kitu peke yake. I mean, he did everything by himself. 4. Halafu. And then. Halafu. It is used to indicate a sequence in storytelling. Example, tulikutana sokoni, halafu tukaenda nyumbani. Tulikutana sokoni, halafu tukaenda nyumbani. We met at the market and then we went home. 5. Aha.
This word means okay. It is used to express agreement, hesitation, or realization. Example, aha, sasa nimeelewa. Aha, sasa nimeelewa. Okay, now I understand. 6. Eh, yes, is a verbal nod or a way to show attentiveness. So if you say eh, you say like this, eh, eh, okay? So eh, endelea tafadhali. Eh, endelea tafadhali. Yes, go on please. 7. Vile, like. It is used when describing or comparing situations. Example, alikimbia vile unavyoweza kufikiria. Alikimbia vile unavyoweza kufikiria. He ran like you can imagine. 8. Kwamba. Kwamba, that. It is used to introduce an explanation or clarification. Example, nilimaanisha kwamba hatuna muda wa kupoteza. Nilimaanisha kwamba hatuna muda wa kupoteza. I meant that we don't have time to waste. I really encourage you to use this word slowly, slowly for your conversations to feel more natural. Okay? Don't overuse them, just use them slowly, slowly, and you will sound like a native speaker. I would like you to create your own sentence using the Swahili filler words that we've learned today. Write your sentence in the comment section. Thank you so much for watching this lesson. Don't forget to like this video, share to your friends, and subscribe so that you don't miss any video that will be uploaded. Subscribe to this channel, SwahiliPod101.com. Kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. Today, we will discuss popular Swahili proverbs, their meanings, and how they are used in daily conversations. Proverbs serve as valuable linguistic tools that enhance communication and preserve cultural heritage. Let's get started with the first one. Haraka haraka haina baraka. Haraka haraka haina baraka. This proverb means hurry hurry has no blessings. Haraka haraka haina baraka. This proverb advises taking time and being thorough, as rushing often leads to mistake and undesirable outcomes. In most places, maybe in restaurant in coastal areas, you'll see it's written in the door or some wood is written there, haraka haraka haina baraka, or they can write pole pole ndio mwendo, slowly is the way. It's same same as this, haraka haraka haina baraka. Haraka means hurry and baraka means blessings. Number 2, baada ya dhiki faraja. Baada ya dhiki faraja. After hardship comes relief. This proverb expresses hope, reminding us that challenges and difficult times are often followed by comfort and better days. Dhiki means difficulty or hardship. Faraja means relief. If someone is going through hardship, you can remind them by telling them, baada ya dhiki faraja. Baada ya dhiki faraja. 3.
Haba na haba hujaza kibaba. Haba na haba hujaza kibaba. This means little by little fills the measure. Kibaba is a unit of measure equivalent to a pint, like a pint of milk, pint of beer. So kibaba is a unit of measure. This proverb teaches that small, consistent effort eventually leads to significant achievements. It emphasizes patience and persistence in reaching your goals. If someone maybe says his efforts are very little, you can remind them by telling them, Haba na haba hujaza kibaba. 4. Akiba haiozi. Akiba haiozi. Savings do not rot. Akiba haiozi. This proverb highlights the importance of saving for the future, as stored resources retain their value and can be beneficial later. Akiba haiozi. This proverb actually is a shorter version. The longer version is Akiba haiozi, na ikioza hainuki, na ikinuka haikeri. Akiba haiozi, savings do not rot, na ikioza hainuki, and if it's rot, it doesn't smell. Na ikinuka haikeri, and if it smells, it doesn't disturb. The general point here is it encourages people to save for future. Number 5. Hakuna siri ya watu wawili. Hakuna siri ya watu wawili. There is no secret between two people. Hakuna siri ya watu wawili. This proverb means that a secret shared between two people is likely to spread. It highlights the difficulty of keeping information confidential once it is told to others. 6. Kawia ufike. Kawia ufike. Better delay and get there. Kawia simply means to get late. Ufike means you get there, okay? This proverb conveys that it is preferable to accomplish something late than not to do it at all. It emphasizes the value of completing tasks regardless of the delay. It is preferable to complete a task late than not to do it at all. The next time you arrive late at the meeting, you can tell your colleague, Kawia ufike. Kawia ufike. 7. Kikulacho ki nguoni mwako. Kikulacho ki nguoni mwako. What eats you is in your own cloth. This proverb suggests that the thing that causes us harm or distress often comes from our close relationships or immediate environment. It serves as a warning to be cautious of those who we trust or associate with, as they may be the source of our challenges. 8. Mpanda ngazi hushuka. He who climbs the ladder must come down. This proverb conveys that anyone who rises to a higher position or achieves success will eventually have to face the reality of returning to a lower status. It serves as a reminder of transient nature of success and the importance of humility. 9. Mchagua nazi hupata koroma. Mchagua nazi hupata koroma. Nazi is a coconut. Koroma is a spoiled coconut, a bad coconut. Mchagua nazi hupata koroma means he who chooses or he who selects coconut gets a spoiled one. The proverb teaches that those who are overly particular or choosy in their selections may end up with undesirable results. It serves as a caution against being too selective or critical, as it can lead to making poor choices.
10. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Guests come so that the host may be blessed. This proverb highlights the importance of hospitality, indicating that welcoming guests bring blessing and enhances the host life. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Thank you so much for watching. Kindly share with us in the comment section any Swahili proverb that you've heard or that you know. Write in the comment section and which proverb you like from what we discussed today. Don't forget to subscribe to our channel SwahiliPod101.com, like this video and share with your friends. Kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hello everyone, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this lesson, we will learn 10 untranslatable words in Swahili. Normally in different languages, we have words that can be very, very hard to translate to another language and can only be understood better by the people or if you speak the native language. In this lesson, we have the list of 10 untranslatable words in Swahili. Let's get started. 1. Harambee. Harambee. This word harambee was introduced in Kenya in the 1960s when Kenya got independence. It was introduced by the first president of Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, and it urged Kenya to come together. It urged Kenyans to come together to build the nation. Harambee. Nowadays, you can use the word harambees to mean to tell people to come together to ensure a certain objective is met. For instance, if there is a fundraising, you just tell people, let's do harambee. Tufanye harambee. Let's do harambee. The second word is shikamoo. Shikamoo. Shikamoo is a word of greeting. It is used to greet elders. So there is no direct translation, or there is no translation for this word shikamoo. But in Kenya or Tanzania, in the Swahili speaking regions, this word shikamoo is a greeting and it is used to greet elders. So if you're a young person, you are greeting your elder, then you use the word shikamoo. It was often accompanied by motions, like you can say like this, shikamoo, or you can touch the person's feet by saying shikamoo. But nowadays, people just say shikamoo while bowing down or while they're holding the hand of the elder together like this, while they say shikamoo. The elder will reply marahaba. Marahaba means I'm delighted or thanks. It just implies like that. The third word is kifungua kinywa. Kifungua kinywa. Kifungua kinywa is breakfast. But the words kifungua means something that opens. Kinywa is a mouth. So kifungua kinywa can imply something that opens the mouth. You know, when you're waking up in the morning, the first meal you open the mouth with. So we say kifungua kinywa. In example, in a sentence, we can say ninakula kifungua kinywa. Ninakula kifungua kinywa. I am eating breakfast. We have the fourth word is yani. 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 Yani doesn't have translation. This word came from Arabic, and also it is used by the Turkish people Yani also it was adopted from this language, Arabic language. Yani is used when you're trying to give more information, when you're trying to explain more, okay? For instance, you can say, ninapenda chakula, yani nyama. I like food, I mean meat. So it's like you're giving the details of something that you have stated so that someone can understand better. Sawa? Ninaenda kijijini, yani kwa mjomba. Ninaenda kijijini, yani kwa mjomba. I'm going to the village, I mean to my uncle. Kwa mjomba means to the uncle. So in this case, you are implying that you're going to the village where the uncle, to the home of the uncle. Sawa? To the uncle's home. Ninaenda kijijini, yani kwa mjomba. Oh, you can say ninaenda kwa mjomba, yani kijijini. It means I'm going to the uncle, I mean in the village. If you want to imply that the uncle lives in the village, so you're trying to explain more, you use the word yani. We have another word, number 5 is shaghala baghala. Shaghala baghala. So we say it first as shaghala baghala. Shaghala baghala. This word is used to imply something that is arranged anyhow. Something that is arranged anyhow, something that is done anyhow without any plan. Okay? You can say mtoto anaandika shaghala baghala. Mtoto anaandika shaghala baghala. The child is writing anyhow, like, he's just writing, it's not very clear, you can't see. Another example we can say, dereva anaendesha gari shaghala baghala. Dereva anaendesha gari shaghala baghala. Means the driver is driving anyhow. He's not driving carefully, he's just driving, anyhow, very badly. Okay? We have the sixth word here is salale. So normally it's salale, but we prolong the R. Salale. It is used when you are surprised by something. Okay? Let's say you visit maybe the ocean. You've never seen the ocean. So you see how the ocean is big. You say, salale. Hii bahari ni kubwa. Salale. Hii bahari ni kubwa. If you are surprised by something, use the word salale. This means, oh, it's like, oh my God, this ocean is big. Okay? We have another word on our list is kumbe. Kumbe is used when you have understood something that you haven't, you didn't knew or you didn't know before. Let's say you are doing something or you are talking to someone, but you don't know this person speak a certain language, okay? Then you come to realize that this person speak the particular language that you are thinking he doesn't speak. So you say, let's say, kumbe unaongea Kituruki. Kumbe unaongea Kituruki. Oh, you speak Turkish. Kumbe unaongea Kituruki. So many students, when they are learning Swahili from me, first they think that I'm from either coastal regions of East Africa, but when they realize that I'm from maybe another town here, Bungoma, they will say, kumbe unatoka Bungoma. Kumbe unatoka Bungoma. Oh, you're from Bungoma, like this. We have another word here is jamani. Jamani is our eighth word. Jamani. Jamani. Jamani is used when it has two uses. First, when you want people to act in a certain way. You want people to get your attention, a group of people. Okay, let's say you want students to go home. You can say, jamani, twende nyumbani. Please, let's go. It's just like, let's go. So when you say jamani, it's make them attentive.
They want to listen to you. Jamani, twende nyumbani. Let's go home. Okay? Or jamani, nisikilize. Listen to me. Jamani, nisikilize. Listen to me. Just you want them to get your attention, so you use the word jamani. Another word, another meaning for this word jamani is used when you feel maybe disadvantaged. Okay? When you feel disadvantaged. For instance, you're very tired and someone tells you to do something. You can say, jamani nimechoka. Jamani nimechoka. It's just like I'm tired. Jamani nimechoka. Or you can say, nimechoka jamani. I'm tired. So jamani is to show that you are somehow disadvantaged. Use the word jamani. Our ninth word here is 444. 444 is used to imply completely. Yani it is used especially when with the word kulala, to sleep. So if someone is sound asleep, we say amelala 444. Paka amelala 444. The cat is sound asleep. The last word, number 10, is ehe, ehe. This word is very, very difficult to translate. You cannot translate this word, okay? So this word ehe, it is used when you're talking with someone, you want to encourage the person to continue talking, then you use the word ehe. For instance, we can say ehe, endelea. It's like ehe, continue. So you want the person to explain, to tell you more of what he is saying. Sawa? Or to show that you are following what he is saying. Sawa? See you in the next lesson. Thank you for watching this lesson.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets.
In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So, after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is tumaini, hopeful. Tumaini, tumaini, hopeful. Sidhani watakuja, lakini nina matumaini. I don't think they'll come, but I am hopeful. Sidhani watakuja, lakini ninatumaini. Kina kirefu, deep. Kina kirefu, kina kirefu, deep. Bahari ina kina kirefu. The sea is deep. Bahari ina kina kirefu. Kame, shallow. Kame, kame, shallow. Fuko anatafuna mbao kwenye maji kame. The beaver is gnawing wood in the shallow water. Fuko anatafuna mbao kwenye maji kame. Tajiri, rich. Tajiri, tajiri, rich. Mimi si tajiri. I am not rich. Mimi si tajiri.
Maskini, poor. Maskini. Maskini. Poor. Mwanamume yu maskini. The man is poor. Mwanamume yu maskini. Monitor, monitor. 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 Ningelipenda kununua monita kubwa. I'd like to have a bigger monitor. Ningelipenda kununua monita kubwa. Kibodi, keyboard. Kibodi. Kibodi. Keyboard. Kibodi changu kimevunjika. My keyboard is broken. Kibodi changu kimevunjika. Foni za masikio, headphones. Foni za masikio. Foni za masikio. Headphones. Msichana anasikiza muziki kwa kutumia foni za masikio. The girl is listening to music with headphones. Msichana anasikiza muziki kwa kutumia foni za masikio. Kwikwi, hiccup. Kwikwi. Kwikwi. Hiccup. Unapokuwa na kwikwi ni vigumu kuongea. When you have to hiccup, it is hard to talk. Unapokuwa na kwikwi ni vigumu kuongea. Fuu ya bluu, blueberry. Fuu ya bluu. Fuu ya bluu. Blueberry. Naipendelea zaidi yogu ya fuu ya bluu. Blueberry yogurt is my favorite. Naipendelea zaidi yogu ya fuu ya bluu. Zambarau kavu, prune. Zambarau kavu. Zambarau kavu. Prune. Zambarau kavu ni zambarau zimekaushwa. Prunes are dried plums. Zambarau kavu ni zambarau zimekaushwa. Embe, mango. Embe. Embe. Mango. Maembe huliwa zaidi kuliko matunda mengine duniani. More mangoes are eaten than any other fruit in the world. Maembe huliwa zaidi kuliko matunda mengine duniani. Ndimu, lemon. Ndimu. Ndimu. Lemon. Asidi katika ndimu hufanya juisi yake kuwa kisafishaji kikuu na kinywaji kitamu. The citric acid in lemons makes the juice a great cleaner and tasty lemonade. Asidi katika ndimu hufanya juisi yake kuwa kisafishaji kikuu na kinywaji kitamu. Matako, buttocks. Matako. Matako. Buttocks. Alianguka kinyuma na kutua chini kwa matako yake. She fell backwards, landing hard on her buttocks. Alianguka kinyuma na kutua chini kwa matako yake. Bega, shoulder. Bega. Bega. Shoulder. Bega langu la kulia linauma. My right shoulder hurts.
Bega langu la kulia linauma. Misuli, muscle. Misuli. Misuli. Muscle. Misuli yangu inadonda. My muscles are sore. Misuli yangu inadonda. Mfupa, bone. Mfupa. Mfupa. Bone. Nina mifupa imara. I have strong bones. Nina mifupa imara. Ndevu, beard. Ndevu. Ndevu. Beard. Mwanamume huyu ana ndevu tele lakini nywele kidogo kwenye kichwa chake. The man has a full beard but little hair on the top of his head. Mwanamume huyu ana ndevu tele lakini nywele kidogo kwenye kichwa chake. Viazi vitamu, sweet potato. Viazi vitamu. Viazi vitamu. Sweet potato. Leo nilikula viazi vitamu kama kiamsha kinywa. Today I had sweet potatoes for breakfast. Leo nilikula viazi vitamu kama kiamsha kinywa. Uyoga, mushroom. Uyoga. Uyoga. Mushroom. Unapokula uyoga, unakula utandu. When you eat mushrooms, you are eating a fungus. Unapokula uyoga, unakula utandu. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri.
Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.